Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bana, kama ambavyo nimekujuza PMTV tumeshatia timu ndani ya Benjamin Mkapa, na kama ambavyo naendelea kujionea wananchi Simba Sports Club wanaendelea kushamili hapa ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuja kushuhudia timu yake namna gani ambavyo itamaliza dakika 90 katika mchezo ambao ni miongoni mwa michezo bora barani Afrika, dabi ya Kariakoo ikakutanisha wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Nipo na ndugu yangu Adamu, rafiki yangu hapa, mchovu, mchome mapovu, mwenyewe nakwambia anasema ukweli. Mwanalunyasi ametia timu bwana leo. Tabulele?
Ra.
Bwana.
Afu waandishi mnanigombanisha sana.
Kwa nini?
Taburere ra.
La.
Ya, naambia.
Sasa hiyo si nimekuona umesema mwenyewe ndio maana nimekusalimia.
Hizo ni miongoni mwa salamu ambazo nazozipenda sana sana.
Unazipenda sana na una enjoy.
Na enjoy Taburere.
La. Bwana uko poa?
Niko vizuri.
Hatimaye umetia timu.
Nilikwambia nitakuja kuangalia burudani na siku ya burudani imefika. Nipo Benjamin Mkapa, nimekuja kuangalia burudani kama nilivyokuahidi. Mimi ni mtu wa mpira mzuri na nimekuja kuangalia mpira mzuri. Yeah.
Kwa mpira mzuri unategemea kwa nani leo?
Kama kawaida,
Yanga.
Yanga ndio iko kwenye pitch sasa hivi. Yanga ndio ina mpira mzuri, tumekuja kuangalia, so lolote linaweza likatokea, ndio mpira wa miguu. Yeah.
Kwa mtazamo na umekula uzi wako wa mnyama kabisa, kwa namna ambavyo unaona hii hali ya hewa ya mvua, kuna namna yoyote Simba mvua hii inamsaidia leo?
Yaani hii mvua nishawaambia, hii ni mvua ya Mungu sio ya mganga. Kwa hiyo hii mvua itawaathiri watu wote, sio Yanga sio Simba. Kwa hiyo mimi nadhani kama kitakachotoa matokeo ya leo ni quality ya wachezaji, sio waganga. Maana tunaanza kusema mvua ni kama tunaunga hoja ushirikina, lakini mimi kwa upande wangu naamini timu iliyojiandaa vizuri ndio itakayopata matokeo. Na mpaka sasa hivi nikiangalia walio serious kwenye mchezo wa leo ni Young Africans. Kwa hiyo mimi naipa asilimia kubwa sana kupata matokeo siku ya leo.
Kwa mtani ni wazi mpaka sasa hivi anaongoza nje ya uwanja.
Wako serious sana wa watu. Yaani hata ukiwaangalia, hata ukiangalia mashabiki wao, ukiangalia wachezaji. Unajua sisi naona kuna video zinatapakaa yule nani yule huyu ametoka Rwanda nani huyu namba 7 wetu.
Onana.
Onana anajirekodi anacheza mziki.
Ana enjoy.
Ana enjoy, yale ni masiara katika game. Kwa hiyo hii mpira, hii ni mechi ya serious. Yaani mimi nikiangalia naona Yanga wakihitaji sana hii mechi na inshallah wataipata.
Kwa namna ambavyo naiona Simba, ni mchezaji gani ambaye atawasumbua Yanga leo pale?
Watakaosumbuliwa na Yanga kocha hawezi kuwaanzisha. Yaani watakaoisumbua Yanga kocha hawaanzishi.
Nani?
Baleke na Fili. Wale ndio Boko.
Kwa hiyo atacheza nani?
Wewe utaona tuko hapa.
Kwa hiyo watakaosumbua
Baleke na Fili nani Baleke na Fili na hawaanzishwi.
hawachezi. Kwa Yanga ukitazama kikosi chao kwa nyie nani atawasumbua leo?
Kama kawaida ile mapu yao itatusumbua sana. Ile mapu itatusumbua kama ilivyo kawaida ya mechi zingine. Wale wasumbua Azam, walisumbua timu zingine na hata Simba itawasumbua. Kwa sababu sisi beki zetu wana asili ya kucheza na mipira, wanakokota sana mipira. Kwa hiyo mimi naamini kabisa itakuwa ni mechi ngumu sana.
Unamwona Aziz Ki kutupia leo?
Lazima. Lazima Aziz Ki afunge.
Aziz Ki?
Kwa zile beki zetu zinavyopenda kiki, lazima Aziz Ki afunge. Wanafanya makosa mengi sana. Wanaruhusu makosa mengi wakiwa nyuma. Kwa hiyo kwa venye wachezaji wa Yanga walivyokuwa na spidi na heshima golini, naiona ikichukua chochote kitu.
Sio ukuta wa Yeriko tena.
Ukuta wa Yeriko ushakuwa mabua ule, hamna ukuta wa Yeriko pale.
Bwana chome.
Kila mechi unaruhusu goli unahitaji ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wetu.
Kwa jinsi unatazama makocha wa timu zote mbili mpaka sasa ukimwangalia Master Robertinho na Gamondi.
Robertinho tatizo hana first 11. Na katika vitu vitakavyotufelisha cha kwanza ni hicho. Robertinho anasema anapanga wachezaji kutokana na mechi. Ina maana anabahatisha. Sasa ukiingia kwenye dabi ukaenda kubahatisha tena unaadhibiwa. Na ndio maana mimi kula zangu nimempa sana Yanga kwa sababu Yanga yuko serious na ana first 11 na ana kikosi chake cha ushindi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa na kama sisi tungekuwa tuna kikosi chetu cha ushindi, ingekuwa lazima leo Simba ashinde, lakini Simba hana kikosi cha ushindi. Na ndio maana nimempa nafasi kubwa sana Yanga kushinda leo.
Kwa hiyo ni wazi leo mnyama mnaingia lakini hamuelewi.
Underdog. Leo Simba tunaingia underdog. Mimi nakwambia. Na wakati wa kutoka utaona.
Kibu Dennis mmempa nafasi ya kuwa mgeni rasmi.
Sasa Kibu Dennis, nisikize, Kibu Dennis mgeni rasmi ana mechi 6 hana goli.
Inaongeza kitu.
Huwezi kumpa ugeni rasmi.
Kwa hiyo ina maana gani?
Ni kujaribu kumtia moyo tu kwamba kwa kuwa aliwafunga Yanga msimu uliopita basi akaamini na msimu huu anaweza akafunga, lakini sidhani kabisa kama inawezekana.
Kwa jinsi ambavyo umetazama Simba ambayo imecheza African Football League, lakini baada ya mechi hii na mechi nyingine na Azam na mechi na Namungo inaenda kwenye michuano ya kimataifa, inahitaji kuboresha wapi?
Yaani Simba wachezaji tunao, ila tatizo ni upangaji wa kikosi. Kama kocha atapanga kikosi vizuri, Simba tunapata matokeo kokote kule.
Wachezaji ni wazuri, ila shida ni kocha anapopanga kikosi chake. Kwa hiyo mimi naamini kupitia leo kutakuwa kuna mchezo wenye magoli mengi upande mmoja. Kwa hiyo sijajua ni upande upi.
Kwa kuna timu itapigwa mengi.
Kuna timu itapigwa nyingi. Yaani Robertinho akifanya makosa ataoga magoli leo.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, dabi nyingi zimekuwa zikimkataa, unamuona leo ana nafasi ya kuanza.
Yaani Chama kwenye mechi ngumu sio mchezaji wa kumtegemea sana, kwa sababu ana asili ya wale wanaocheza naye timu pinzani ina asili ya kukamia mechi. Kwa hiyo mimi naamini leo I say Chama sidhani kama anaweza akaamua matokeo ya leo.
Chama Pacome unaanza na nani?
Kama Chama wa msimu upi sasa?
Wote unaani kwa ubora hata huu
Wa msimu huu, wa msimu huu Msimu huu unaondoka na Pacome.
Chama Pacome unaanza na nani?
Football is the numbers na number not lying. Ukiangalia takwimu za Pacome ni nzuri, zinatupa nguvu ya kuondoka naye.
Striker kule Jean Baleke huku na Mzize.
Baleke ni jini wewe, achana naye. Sasa mimi ndio kitu kinashangaza. Wanaofunga Simba ndio wanaokaa benchi. Na ndio maana mimi nasema hii mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana. Kama kocha ataendelea na ule msimamo wake wa kusema kwamba sitokuja kubadilisha msimamo, yaani hata kuja kubadilisha kikosi, hii mechi kwa upande wetu itakuwa ngumu sana.
Hii mechi ya leo? Unaona mnyama kutoka na maumivu.
Wachezaji ni wale wale zaidi ya mechi 20, washakaririka uchezaji wao. Kama hatobadilisha ile backline forward na nini, itakuwa mechi ngumu sana.
Kwa hali ambavyo ilivyo uwanja leo hii tutegemea unkaunka sana. Unamwambia nini beki zako pale?
Na Max anavoteleza kazi tunayo.
Inonga, Kennedy, Chimalo nani wacheze pale?
Unajua Inonga tangu amerudi timu imekuwa inaruhusu sana magoli. Huu kweli watu hausemi. Hizi clean sheet ambazo tumezipata Simba hizi mbili, Inonga alikuwa hayupo golini. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Inonga abadilishe mfumo wa uchezaji. Pawepo kuna mtawala na mtawaliwa pale nyuma, wao wanatumana, nadhani utakuwa ni mchezo mzuri.
Leo hii ukitazama jinsi performance ya timu zote mbili, tutegemee dakika 45 za kwanza nani atakuwa mbele?
Yanga.
Yanga. Yanga ya Gamondi.
Kwa sababu kocha sana asili ya kusoma kwanza mchezo. Sasa kwa wachezaji wa Yanga ukipanga kikosi cha kusoma mchezo umeisha.
Yanga anasema kwamba Tanga mnyama mlibebwa, ni kweli?
Kuna mambo mengi yalitokea, lakini hata kama tulibeba tukubebwa, Simba ni bingwa. Alichukua ubingwa, alichukua ngao ya jamii siku ile. Kwa hiyo yale yamepita, tugange ajayo. Mimi sio mtu wa historia sana.
Ukiambiwa umshauri Robertinho kwa sasa kwa masaa machache aliyosalia, unamwambia nini?
Abadilishe tu first 11 pale mbele. Aanze na Phili na Baleke. Aachane na Saido na Chama.
Fabrice Ngoma.
Aanze.
Aanze. Samiru.
Aanze Kanuti.
Aanze Kanuti.
Kwa sababu pale kuna bato moja mbaya sana.
Panga cha kwako basi hapo kikosi.
Yaani kama mimi ningekuwa mimi ndo kocha pale nyuma naanza na beki watatu. Sawa, Che Malone, Inonga na Kennedy. Shomari Kapombe anakaa benchi. Afu kulia anakaa Mohamed Hussein kama kawaida. Ukija kati pale ni Ngoma na Kanuti. Juu yake unamweka Chama. Winga Kibu, winga Fili, Baleke anakaa kati. Shughuli imeisha. Chuma tatu.
Kikosi hicho mtu anakupa tatu.
Kabisa.
Lakini akibadilisha?
Tumeisha. Na anabadilisha.
Shukrani sana.
Haina mbaya.